Mtaalamu mmoja wa masuala ya afya alisema kwamba yani mtabibu au daktari ambaye anakupa majibu ya UTI ndani ya muda mchache baada ya kufanya vipimo, hayo majibu yanakuwa hayana ukweli. Majibu ya UTI yanatakiwa kupatikana kuanzia saa 72 na kuendelea. Hebu tusaidie daktari, utaratibu wa majibu ukoje?
Kuna namna mbalimbali ya kupima ugonjwa huu. Namna ya kwanza ni kupima ile ambayo unapata majibu kwa haraka. Ndani ya dakika 20 40 umepata majibu yako Ehe, lakini sasa tunasema kwamba ukiona kuna shida na labda huyu mtu umemtibu amerudi mara kwa mara, ndo tunaenda hiyo hatua ya pili ya kufanya kuotesha mkojo, tunaita kacha, ambayo ndio inaweza ikachukua masaa 72, siku 3, ili kuthibitisha wadudu gani ambao wanasababisha huo ugonjwa kukurudia rudia.
ambayo ni sahihi.
Lakini sasa tumegundua pia kwamba tunapowaambia watu wapime ile kipimo cha haraka haraka, kile cha ndani ya muda mfupi, hapo ndio tunapata matatizo mengi. Kwa sababu gani? Watu tunakuwa saa nyingine hawaeleweshwi vizuri, au wao wenyewe wanakuwa hawafuatilii maelekezo ambayo wanapewa na wataalamu wa afya. Inatakiwa mtu ajisafishe vizuri kabla ya kutoa ule mkojo, kwa sababu kumbuka kuna vitu vingine vinamzunguka. Kwa mfano wanawake, eneo hilo hilo kuna masuala mengine ya discharge za wanawake anaweza akawepo, vile maji maji vinavyomtoka mwanamke. Hapa kwa kuna contamination tunaita labda kumechafuka. Wewe ukapeleka ule mkojo ikaonekana kwamba una shida. Umeona eh? Kumbe sio, hauna tatizo lolote. Au mwingine kwa mfano labda wa baba nao labda hajajisafisha naye anatoa, anaweza kaleta majibu ambayo sio sahihi. Shida, kuna shida. Na mara nyingi watu hao wao ukikuta anarudi mara kwa mara, ukimfanyia sasa kile cha kuotesha, hakuna wadudu wowote.